Wangapi ni Wamasai hapa? Hatuna Masai hata mmoja hapa? Hatuna. Lakini Wamasai wanarika kwa rika, na Wameru kidogo, not much. Wanarika kwa rika, na mwaka huu wanafukua jiwe baba. Miaka 7 imeisha, kwa hiyo mwezi wa 10 wanafukua. Na anayefukua jiwe anaitwa Laiboni. Laiboni maana yake mganga, na wanafukua pamoja na kuchinja. Kwa hiyo wakifukua, kuna rika linahama kutoka rika moja kwenda rika lingine, wana jina lao. Na hao wanaotoka rika hili kwenda rika hili wana jina lao, ili ujue nguvu ya jina kwenye madhabahu. Kwa hiyo kuna Korienga, kuna Landis, kuna Makaa, kuna Seuri. Na huwezi kuwa Seuri kama hujapita kwenye, yani huwezi kuruka, huwezi kuruka. Kwa hiyo katika hawa kuna ambao hawaendi kukitokea shida, wamekuwa wazee, kazi yao ni kusuluhisha mambo. Kuna hawa katikati, kazi yao ni kuhakikisha sheria, kanuni, miko inafuatwa. Kuna hawa ambao wametoka kwenye ile stage ya miaka 7 kuja hapa, wale ndio vijana wenye nguvu. Lakini kuna hawa ambao ndio wanaingia kwenye tohara, hawa wanaitwa morani, wana nguvu zaidi ya kutumwa kufanya mambo. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ile, lazima itoke jina moja kwenda jina lingine, lakini hawawezi kufanya mpaka jiwe lifukuliwe kwenye madhabahu ya Mungu wao Eritete. Kwa hiyo madhabahu inatoa jina. Ukienda kule Bukoba yako majina yao ambayo wanapewa kulinganisha na eneo na ukoo, na wanafahamiana na nguvu walizonazo kwa eneo na kwa ukoo na kwa jina. Kamgisha yeye anatawala falme za maji. It's so powerful in water spirit. Sasa usiniulize nimejuaje. Kwa hiyo unaona jinsi yale majina sio wanapewa tu, yanabeba na vyeo, yanabeba na heshima, yanabeba na mamlaka kwenye hiyo madhabahu ya huyo Mungu mwingine. Oh, ngoja nikwambie, haijalishi watoto wetu tumewaweka kwenye madhabahu ipi, tutawaleta kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ili watakapoitwa waitikie kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Haijalishi waliitwa jina, hata Yesu aliitwa Emanueli, lakini saa ilipofika akaitwa jina lake Yesu, atakayeokoa wanadamu na dhambi zao. Haijalishi uliitwa jina gani, haijalishi uliitwa jina gani, acha tusogee kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, atupe majina mapya ambayo yameandikwa na kidole chenye damu ya Yesu Kristo. Oh, haleluya.